Wengi wetu tunafahamu klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kuibuka na ushindi pale Rwanda katika mchezo wa kufuzu klabu bingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Al Merrikh bao 2-0, huku klabu ya Simba ikiweza kutoa sare ya bao 2-2 dhidi ya klabu ya Power Dynamo pale Zambia. Matokeo hayo yameweza kumuibua mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa namzungumzia Freeman Mbowe, akaweza kuandika maneno haya: hongera sana Yanga, mmeliheshimisha taifa letu huko Kigali, mmetupa raha na kicheko wana Yanga, jipangeni vyema kwa mechi ya marudio, raha yetu iendelee. Watani zetu Simba, poleni, msikate tamaa, jipangeni vya kutosha kwa mechi ya marudio, endeleeni kuishi kwa matumaini, wenye mapenzi nanyi watawaombea. Kauli hiyo iliweza kuwakera mashabiki wengi kweli kweli wa Simba, na baadhi ya wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walichukizwa. Nikasema wacha niweze kupita na comments mbili tatu, kwa sababu niliweza kukutana na comments ya mtu ambaye anasema anaachana na chama cha Chadema, bora aende CCM, kiongozi wake haeleweki. Lakini huyu anaitwa Mwinyi Mbegu anasema ya kwamba siasa imekushinda, umekimbilia kwenye mpira. Maana yake hajavutiwa na comment hiyo ya Freeman Mbowe. Huyu anaitwa Sylvester Kibalo anasema ya kwamba Mbowe si mshabiki wa mpira bali ni mshabiki wa timu. Huyo ni Sylvester Kibalo ameweza kusema ya kwamba Mbowe sio mshabiki wa soka. Huyu mwingine anaitwa Zesajo Kayanda anasema ya kwamba huyu hafai kuwa kiongozi wa hii nchi kabisa, eti wenye mapenzi nanyi watawaombea. Amechukizwa kweli kweli na kauli hiyo. Hizo ni baadhi ya comments ambazo Freeman Mbowe ameweza kuambulia kutoka kwa watu wamechukizwa kweli kweli, na comments ni nyingi kweli kweli ambazo hazijavutiwa na kauli ambayo ameweza kuiongea mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Je, mtazamaji wa Best TV, wewe unaona Mbowe alichoandika ni sawa ama sio sawa? Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.